Kaunti ya Wajir, ardhi hii ni kame kila upeo wa macho unakokufikisha. Kwa mtazamo wa juu juu, eneo hili utaliona ni jangwa. Bwawa hili limekauka kiasi na kuacha picha inaonekana kama figo ya binadamu, labda aking'ang'ana kupumua. Mwaka jana kaunti hii ni miongoni mwa kaunti zilizoshuhudia vifo vya maelfu ya mifugo kutokana na kiangazi cha muda mrefu. Kiangazi hicho kilikuwa kikali mno, kiwango cha kusukuma watoto wengi kuwa nje ya shule na kuzuia usajili mpya wa watoto shuleni. Mwaka jana tulikutana na Aisha, mtoto wa miaka 6 akitoka kusaka maji zaidi ya kilomita 6 kutoka nyumbani kwao. Aisha alikuwa miongoni mwa maelfu ya watoto ambao kufuatia hali ngumu ya mazingira walilazimika kuacha shule. Baada ya shirika moja lisilokuwa la kiserikali la Save the Children, serikali na UNICEF kuingilia kati, sasa tunampata Aisha darasani.
She was discovered by the media team of Save the Children. They met her while she was taking a donkey cart to the water point. Then she took her to the school, and now she is progressing well.
Wakati wa mapumziko mafupi, Aisha hutembea hadi nyumbani, hatua chache kutoka shuleni. Mamake Ado Bilo mwenye umri wa miaka 37 anamkaribisha nyumbani kwa kikombe cha maji, kwani hakuna cha kutia mdomoni wakati kama huu wa siku. Bilo ambaye ni mama wa watoto 7 anasema kufuatia mabadiliko ya tabia nchi yaliyopelekea kiangazi cha muda mrefu, amesalia tu na mbuzi 20 baada ya wengine kuangamia. Alikuwa na mifugo 400, ng'ombe, mbuzi, ngamia na kondoo.
Education is good. I've learned a lesson that I will not take her back to the village. I want her to study hard and then until university so that she can work for us as a family.
Shuleni ndege hawa wamekusanyika, ila kwao sio kufuatilia masomo, bali ni kunywa maji na kutuliza miili yao kutokana na hali ngumu ya hewa kwa kupata matone ya maji kutoka kwa tenki hili. Mwalimu mkuu wa shule hii ya msingi ya Masalale, Abdurahman Yusuf, anasema kuwa watoto wengi kama Aisha walazimika kuacha shule kutokana na makali ya kiangazi.
Since the start of this campaign, OOSC campaign, and assisted by the Save the Children, conducted by the Save the Children, we have enrolled a good number of learners, 209.
Currently, the project only supports them to be enrolled, and then maybe we support them with the educational kits such as the textbooks, exercise books, and the learning materials only.
Kilomita chache kutoka hapa, katika shule ya msingi ya Shibli, eneo la Baswen, mwalimu mkuu Farah Ali anasema kuwa tangu kampeni ya kurejesha watoto shule ianze, kumekuwa na ongezeko kubwa la wanafunzi katika shule hii.
We managed to enroll a total of 115 pupils who are out of school initially.
We were given a target of 15,000 and we were working at 8 sub-counties. So in the 8 sub-counties, we managed up to now to bring 18,200 children back to school. We have not yet, we have just surpassed.
Tulipowasili hapa, wanafunzi wa darasa la 8 walikuwa wakifanya mtihani wa mwigo. Miongoni mwao ni mwanafunzi mmoja asiye na uwezo wa kusikia wala kuongea. Mwanafunzi huyo alikuwa miongoni mwa wanafunzi waliolengwa na mpango huu wa kurejesha watoto shuleni.
We managed actually to enroll a girl who was deaf, who was initially in school from 2011 and 2018 she dropped out of school because of some other issues. The girl usually stays with the elderly parents who are also sickly, so she cannot actually able to go for a special unit. We have a special school in Wajir, but unfortunately, because of the parents, they said their daughter They don't have to go anywhere else apart from here.
Shule hii hutumia mtandao kufuatilia jinsi watoto wanavyohudhuria shule.
This is class 1, for example. If I want to move them, now do the marking, I'll click here, present, present, present. Maybe this one is absent. Present, present.
Shule hii pia iko makini katika uhifadhi wa mazingira kwa kupanda miti katika juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
It's actually really assisted us. When children are teaching about the tree nurseries, transplanting from a tree from the seed bed, it's actually assisted us very much. And it's actually assisted us very much and able to learn very fast because they are seeing the practical lessons.
Shule ya msingi ya Shimbribul iko kilomita kadhaa kutoka Shibley. Hali ni hiyo hiyo. Shule hii ina mwanafunzi aliyeokolewa kutoka kwa ndoa ya mapema kufuatia hatua ya haraka ya ushirikiano kati ya mwalimu mkuu, idara ya usalama na shirika la Save the Children aliyekuwa tayari anaozwa na wazazi wake.
But it happened that the family of the girl, when they realized that they have been caught red-handed, they hid the girl and they produced an imposter. The girl has been cancelled and the grandmother is now very comfortable with her granddaughter continuing with her studies.
Takwimu kutoka kwa ripoti ya shirika la Save the Children inaonyesha kuwa watoto milioni 55 katika upembe wa Afrika ni waathiriwa wakubwa wa mabadiliko ya tabia nchi. Masaibu yao pia huchangiwa na kuhamishwa makwao, umaskini, vita na hali zinginezo.
Poverty rate in Wajir is very high. So you'll find a parent is not able to take the child to school. Will just claim wacha akae nyumbani.
Parents, they want the children to herd the camels and the goats, the animals. So they don't see the priority of taking the children to school. Yeah, we are also in the process of sensitizing those parents who are taking the children back to school.
Ripoti hiyo pia inaonyesha kuwa asilimia 91 watoto nchini Ethiopia, 87 nchini Kenya na asilimia 69 nchini Somalia huathirika na mabadiliko ya tabia nchi mara moja kila mwaka. Zaidi ya watoto milioni 7 katika upembe wa Afrika chini ya miaka 5 hukabiliwa na utapiamlo, huku milioni 1.9 wakiwa katika hatari ya kufa kutokana na ukosefu wa lishe bora. Kufuatia hilo, familia nyingi wasukuma watoto wao kufanya kazi zisizo za kiwango chao na ndoa za mapema, kisha kuwanyima elimu. Huku ulimwengu ukijiandaa kwa kongamano la 28 la Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi huko Dubai mwezi ujao, mataifa yaliyochangia pakubwa mabadiliko ya tabia nchi ambayo athari zake zinashuhudiwa upembe wa Afrika na bara zima, wametakiwa kuwajibika hasa katika kuingilia kisha kushiriki mzigo wa athari hizo na mataifa yaliyoathirika kwa kutilia maanani watoto. Kutoka kwenye manyata hii, uso wa Aisha umejawa na matumaini, na kila hatua anayopiga kwenda shule inampelekea katika hatima yenye matumaini iwapo masomo yake hayatakatishwa hasa na majanga ya mabadiliko ya tabia nchi. Dan Kaburu, K24, kutoka kaunti ya Wajir.